Siku ya Simba Day tumeona tamasha kubwa sana ambalo Simba imeliadhimisha au kama utaratibu wake jinsi walivyojipangia, ambalo nilikuwa ni tamasha la 14 tangia lilipoasisiwa 2009. Tumeona pia wapenzi na mashabiki wa Simba wakiwa katika kiu ya kutaka kuona uzi au jezi mpya na kikosi kipya cha msimu wa 2022 na 2023. Mashabiki walitaka kuona chama lao na kutathmini litakavyofanya mambo kwenye ligi kuu bara, Azam Sports Federation Cup na ile ya kimataifa ya CAF Super Cup na ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Baada ya kuona tamasha zuri sana ambalo limetumbuizwa na msanii wa WCB Zuchu. Baada ya hapo tumeona ratiba zingine zikiendelea, utambulisho wa wachezaji wapya, utambulisho wa jezi mpya nzuri kabisa za wekundu wa Msimbazi. Baada ya yote hayo tu, tumeona pia mechi kali ya kirafiki dhidi ya Simba Sports Club na St. George kutoka Ethiopia. Tumeona mpira mzuri sana kutoka kwa pande zote mbili, Simba Sports Club kikosi chake pamoja na wachezaji wapya ambao waliotambulishwa pale Benjamin Mkapa, wakionyesha makali yao pale. Lakini mchezo ulikuwa ni wa aina yake na ulikuwa ni mzuri hasa. Tumeona Simba kipindi cha kwanza kabisa wakapata goli zuri sana kutoka kwa Kibu Denis ambaye alipiga shuti kali sana nje ya 18 kidogo, shuti ambalo ni kali sana lilimzidi mlinda mlango wa St. George wa Ethiopia.
Wow, wow. Simba wa vita yo Okrah, Simba wa vita tena Gaston Okrah anamwekea Zimbwe Junior, watu wanaitika, uwanja unatapika kwa shangwe. Kiptemi Simba Zoran Mark anasema wow, wow, bao la kikubwa linafungwa na mchezaji mkubwa katika siku kubwa. Mashabiki wakuze, watu wafurahi, ni siku ya kumwagilia. Ikamkuta Kibudi mwamba kwelikweli, akaachia mkwaju wa moto kabisa ambao umekwenda kuzama kambani. Bao la mauaji, golikipa alijaribu kudive lakini Kibu akamwambia koma. Mrembo
Baada ya hapo tukashuhudia pia kipindi cha pili Simba ikiendelea kuonesha makali yake na kupata goli la pili la kuongoza kupitia kwa mchezaji mpya kabisa ambaye ni utambulisho mpya kutoka Simba Sports Club ambaye anaitwa Okwa, ambaye funga goli baada ya kupata asisti kutoka kwa Clatous Chota Chama ambaye alionesha makali makubwa sana, alimnyanyasa sana defender wa St. George ambaye alimlambisha nyasi zaidi ya mara tatu pale kwenye dimba, hivyo akatoa pasi ambayo ilimkuta mchezaji huyo mpya kabisa wa Simba na kuweka kimiani.
anafunga post. Oh, Chama anamfinya mtu. Chama baba, Chama marhaba, Chama mambo Lusako. No! Oh, 2 2 2 2 2 0. Nelson Okwa. Karibu Dar es Salaam, karibu Simba Sports Club, karibu nyekundu na nyeupe. Hawa ni King of Jungles, nyota wa zamani wa Rivers United ya Nigeria.
Katika dakika 90 Simba ikaibuka mshindi wa mabao 2-0 dhidi ya St. George ya Ethiopia, ambao mchezo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki ambao mchezo ulifunga ratiba nzima ya tamasha ya Simba Day siku ya tarehe 8 Agosti 2022.